Majeshi, majeshi, tuendelee sasa. Tunaingia mstari wa ngapi? Kama tuko pamoja, tunaingia mstari wa ngapi? 23. Tusome kwa pamoja. Nataka nikufungue macho. Wewe sio huyo, wewe ni yule uliyetoka mbinguni. Na ndiyo maana huyu tajiri alipokufa akapelekwa kuzimu, Biblia inasema akachukuliwa na malaika wachafu, akachukuliwa na mashetani, akachukuliwa na majini. Ukifa dhambini, unapokufa ndio utaona unapokelewa na nani. Majeshi, majeshi, wanaokupokea unapokelewa na malaika kulingana na ulivyoishi duniani. Na ndio maana tujifunze kuwekeza zaidi kwa Mungu. Mwambie jirani yako, jifunze kuwekeza zaidi kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema tutauvua wa kuharibika ambao ndio mwili huu, lakini tutauvaa wa kutokuharibika. Siku moja ukiondoka utayakumbuka haya maneno ya kwamba mama mchungaji aliongea siku moja. Wekeza zaidi kwa Mungu, wekeza zaidi kwa Mungu, kwa mtu wa ndani. Majeshi, majeshi, twende tusome mstari wa 23 tunapoenda kupiga mashimo ya kichawi. Naomba tufungue ule mstari wa 23. Moja, nataka twende, nataka tuhubiri kwa pamoja. 1, 2, 3. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Aliyeyainua macho yake akiwa kuzimu ni nani? Aliyeyainua macho yake akiwa kuzimu ni nani? Aliyainua macho wapi na alikuwa amezikwa? Si tulimzika? Si tulikula ubwabwa? Si tulicheza mziki? Si tulilia? Si tuligawana na nguo zake? Si na magari yake yaligawiwa? Kwa nini tena alikuwa anayainua macho huku analia? Nataka nikwambie ya kwamba maisha, kifo sio ndio mwisho. Unapokufa haupumziki. Unapokufa sio kwamba watu wanasema ni afadhali amepumzika. Unapokufa ndio unajua ya kwamba unaelekea wapi. Ni afadhali ukaamua kumtumikia Mungu kungali asubuhi. Ni afadhali ukaamua kupigana kungali asubuhi. Huyu alienda kuzimu, lakini huku amezikwa, lakini kule analia, sisi tunakula ubwabwa, yeye anaomboleza. Na alipokwenda kuzimu, Biblia inasema aliyainua macho yake. Ina maana ni mtu kabisa, alikuwa na macho, alilia. Biblia inasema alimwambia Lazaro achovye kidole ili auburudishe ulimi wake. Kumbe ana kinywa huyu, kumbe ana ulimi huyu, kumbe ni mtu kabisa. Sasa tunaanza kuelewa kumbe mtu wako wangapi hapo ulipo, kwa wangapi? Wawili. Yuko mko wangapi? Muulize jirani yako, mtu wako wa ndani yupo? Muulize miguu ipo? Sema njoo! Sema njoo! Kera mashaka parama ya ndorobo. Keka parama ya ndorobo. Leo lazima warudishe. Leo lazima, ninawalazimisha, lazima warudishe walichokiiba. Majeshi, majeshi. Kumbe mtu anayekuwa anapokuwa anakufa sio mwisho. Kuna mahala anakwenda. Tajiri alikwenda kuzimu akakutana na moto. Kumbe tunajifunza kuna mashimo ya kuzimu. Mashimo ya kuzimu yanameza watu. Mashimo ya kuzimu yanameza watoto. Mashimo ya kuzimu yanachukua. Tajiri alienda kwenye shimo, na Biblia inasema alikuwa kwenye moto. Hebu tusonge kidogo, tuimalizie hii habari. Tusonge kidogo. Naomba tusome Soma mstari wa 24 na wa 25. 1, 2, 3. Akasema, akalia, akasema, ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe nini? Ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Eti anasema umtume Lazaro. Yeye anakumbuka kwamba alipokuwa duniani alikuwa anamtesa Lazaro, alikuwa anamlisha makombo Lazaro, alikuwa anamtuma Lazaro. Leo Lazaro yuko kwenye kifua cha Ibrahimu, bado anakumbuka kwamba Lazaro anaweza tena kutumwa. Ndio maana anamwambia Baba, mtume Lazaro. Kumbe huyu ni mtu kabisa. Kumbe wewe sio huyo, wewe sio huyo, wewe ni yule aliyetoka mbinguni. Sina muda, ningemwita mtu mmoja yuko katikati yetu, alikufa, yuko katikati yetu, alikufa na akajiona alivyokufa na akarudi. Angekushuhudia akakwambia, na akikushuhudia hakika utasema ya kwamba sitofanya mchezo na Mungu tena. Majeshi, majeshi. Unapokufa, unapoondoka, sekunde ni nyingi, wale malaika wanakuja. Kama ulikuwa unatenda haki, malaika watakatifu wanakuja. Kama njia zako zilikuwa za panya, leo uko kwa sangoma, kesho unaongea uongo, kesho unazini, kesho unafanya hivi. Utakapokufa bila kutubu, utaona wale malaika wachafu wanakuja, na wanapokuja hakuna discussion, wanakubeba. Majeshi, majeshi, wanakubeba, wanakupeleka kuzimu. Na unapopelekwa kuzimu, unakuwa na kumbukumbu, unakuwa unakumbuka kwamba walikuwepo kina mchungaji Ozenieli, walikuwepo kina mchungaji Saganda, walikuwepo wanawake wa neno, lakini sikuwasikiliza. Yamkini ningewasikiliza nisingelikuja hapa. Na mbaya zaidi, ukifa unakuwa unauona mwili wako. Nimeshakwambia mko hawa. Ukifa dakika hiyo hiyo unaanza kuona mwili wako, ya kwamba mwili wako umelala pale, lakini wewe umesha sepa. Malaika wameshanyofoa, malaika wameshakupeleka, malaika wameshakunyofoa. Kwa hiyo malaika wachafu na wenyewe wao wanakaa standby ya kwamba huyu ni mtu wetu. Ukifa tu wanakuchukua, wanakupeleka kwenye moto. Majeshi, majeshi. Ungejua ungemtunza zaidi wa ndani, ungejua ungemlisha zaidi wa ndani. Na huyu wa ndani analishwaje? Tunajua zaidi wa nje. Wa nje tunasuka vizuri kama nilivyosuka, nimeweka na kiua hapa, nimeweka sijui na nini, nimevaa na viatu. Huyo unamtunza, lakini huyo hana kitu. Majeshi, majeshi. Yule wa ndani ndio ana kitu. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu wa ndani unamtunzaje sasa? Ukitaka wa ndani anenepe, ukitaka wa ndani awe na viungo vyote, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu unayefanya kazi ya Mungu. Kama umeitiwa kutoa, unatoa. Kama umeitiwa kufanya usafi kwenye nyumba ya Mungu, fanya. Kama umeitiwa kuhudumia watumishi wa Bwana, fanya. Kama umeitiwa chochote, fanya. Biblia inasema fanya kazi ya Mungu. Unapofanya, huyu wa ndani ananenepa. Na ndio maana kama ulishawahi kuona kwenye ndoto, unaweza ukaota ndoto unapigana. Kina nani wangapi walishawahi kuota ndoto za namna hiyo? Inua mikono. Unapokuwa unapigana, sio wewe, anapigana yule wa wapi? Wa ndani. Sasa yule wa ndani kama hujamweka sawa kwenye ndoto utapigwa tu. Kama hujamweka sawa utatamani kwamba Bwana inakuwaje? Baadaye Unasema nakushukuru Mungu maana nimepigwa. Unasema Mungu nakushukuru, nimeshindana, nimepigwa. Umepigwa kwa sababu hauko vizuri na nani? Na Mungu. Mimi nakumbuka siku moja kwenye ndoto alikuja mtu ambaye ni mwanamke na namuona na huwa namwangalia mpaka leo, lakini najiona nimelala, halafu nimelala, nilikuwa nimelala ubavu, lakini kwenye ndoto najiona nimelala chali. Akaja yule mwanamke, alipokuja akawa kama ananichekea, baadaye akanirukia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni vita. Kama nisingekuwa niko vizuri, ina maana ningeumizwa. Ndio ile unavamiwa kwenye ndoto, halafu udhihirisho unadhihirika kwenye hali ya kuonekana. Na ndio maana chanzo cha ugonjwa wako ni ile ndoto uliyoota. Wengine waliota miguu inauma, wengine waliota mikono inauma, wengine waliota kizazi kimechukuliwa, wengine waliota wameachana. Tatizo lilianzia kwenye ndoto. Ungeshinda kama ungekuwa uko vizuri na Mungu. Unajua yule alivyonirukia nilifanyaje? Mimi wala sijui, lakini baadaye nilijua. Nilipokuja kushtuka nikasema alikuwa ni yule mtu wa ndani. Ukiota sio wewe, hata kama atashindwa ni yule mtu wa ndani. Ukiota unapigana, unapigana kweli, kwa sababu yule mtu wa ndani ni roho. Yeye huwaga halali, yeye huwaga hafi, yeye ni wa mbele. Piga Yesu makofi ya shangwe. Basi yule akanirukia, aliponirukia na mimi nikamshika kwa mikono miwili kabla hajanilalia hivi, na mimi nikamkamata, akabaki yuko juu. Sasa cha kushangaza, unajua nikwambie tu kwa sababu nimeamua kusema, nikamng'ata ziwa, nikamng'ata majeshi majeshi. Nilivyomng'ata akapiga kelele, akafanya "Aah!" Baadaye nimeshtuka kwenye ndoto, ninaisikia ile kelele, nimeshaamka, ninaisikia ile kelele. Simama, pigia Yesu makofi ya shangwe, pigia Yesu makofi ya shangwe. Heka parama ya noro. Nilishinda kwa sababu nilikuwa vizuri rohoni. Na jana tu watafune, watafune, wang'ate kwenye ndoto. Na jana tu, jana nilikuwa namsimulia sijui nani, nilikuwa namsimulia sijui atakumbuka nilikuwa namsimulia, yuko hapa. Nikaota tena, nikaota kuna kijana amekuja, lakini kwenye ndoto ninaona kwamba ninamdai. Nikaanza kumwambia nipe kitu, nilikuwa namdai mimi sielewi. Nikawa namwambia nirudishie vitu vyangu, majeshi majeshi, namwambia rudisha, namwambia utarudisha, urudishi. Akaanza kuniambia sirudishi, nikamwambia utarudisha, lakini neno nililoamka nalo nilimwambia hivi, usiporudisha nitakuua. Majeshi majeshi, nikamwambia usiporudisha nitakuua. Ina maana nilikuwa nayo mamlaka, baadaye nikaamka. Jifunze kumtunza wa ndani, acha kupoteza muda na hili la nje. Hey, jifunze kumtunza wa ndani. Kama utatunza wa nje, mtunze, lakini hakikisha wa ndani yuko vizuri. Ninakuelezea hivi, siku utakapofariki, Biblia inasema hivi, yule tajiri alikumbuka, akawa anasema kwamba nitume niende kule duniani, nina ndugu zangu wangapi? Watano. Ninapoteswa kwenye moto huu, sitaki na wao waje. Lakini Ibrahimu akamwambia, duniani wako kina Saganda, duniani wako kina Pastor Eric, duniani wako kina Ozelieri, duniani wako kina Tumaini, kina Martha, wako duniani, wako kina Malika, duniani wako. Usipowasikiliza hao, basi imetosha. Lakini Biblia inasema hivi, yule tajiri akaendelea kulalamika, la, akitoka mtu kwa wafu wataamini. Majeshi majeshi, ina maana ni moto ajabu kwenye shimo, ina maana ni moto.
Sana, ina maana aliteseka sana. Leo natamka mchana wa leo, kama umepelekwa kwenye shimo, shimo la ukoo wako, baharini, kama umepelekwa kwenye miti, kama umepelekwa mahala popote, kama umepelekwa kwenye mashimo ya vijiji, umepelekwa Dodoma, umepelekwa Mbeya, umepelekwa Mwanza, umechukuliwa mahala popote, hebu sema njoo, sema njoo. Ninaongea tu au naeleweka? Ninaongea tu au naeleweka? Kama sieleweki naanza upya. Kina mama mtanisamehe. Kama sieleweki naanza upya. Maana sitaki siku moja uangamie. Wewe sio huyo. Majeshi, majeshi. Wewe ni yule uliyechukuliwa na malaika. Wewe ni yule uliyekwenda mbinguni. Kumbe tunajifunza huyu mtu wa mbinguni, yaani na yeye yuko kama ulivyo. Kama unavyomwona dada Glory pale au unavyojiona wewe ulivyo, ndivyo mtu wa ndani alivyo. Hili la nje ni ganda tu. Majeshi, majeshi. Naomba tusonge mbele kidogo. Sasa tusome ule mstari wa 16, tusome 25 mpaka 30. Majeshi, majeshi. Nataka tufike wote. Tafuta kwanza, naona watu bado wanatafuta. Tafuta kwanza, nataka tusome pamoja. Ukifika inua mkono wako juu. Ukifika, ishara ya kufika fanya hivi. Watu hawajainua, wanaendelea kusubiri. Inua mkono juu kama umefika. 1, 2, 3. 25 mpaka 30, twende. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Leo unateseka, leo unahangaika, leo unachekwa. Ninaamuru faraja iwe juu yako kama jinsi Lazaro alivyofarijiwa. Leo ufarijiwe kwa jina la Yesu. Lakini wale waliokucheka, waliokudharau kazini, walioona wokovu wako haufai, nao waumizwe kwa jina la Yesu. Hebu tusonge mbele, soma ule mstari wa 26. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Hapa ni balaa. Limewekwa shimo. Mungu alijua kuna wajanja. Amekufa akapelekwa kuzimu, anataka arukie wapi? Kule. Mungu akasema shimo, hakuna kuvuka. Ulikofia, ulikochukuliwa ni kule kule. Liko shimo, na lile shimo lina mashetani, na lile shimo lina moto, na lile shimo linaangamiza, lile shimo linatesa, lile shimo linaharibu. Liko shimo. Majeshi, majeshi, tusonge kidogo, tusonge kidogo. Tunaingia mstari wa ngapi? 27. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Mstari wa 30 akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwepo mtu atokaye kwa wafu watafanyeje? Watatubu.
Kwa wafu. Yuko analia, yuko anakuona, kwa sababu alikufa bila Mungu. Anaona, anatamani aje akwambie ya kwamba tu yuko shimoni. Majeshi, majeshi. Twende tuangalie, tumalizie, tusome 31. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akitoka katika wafu. Hata kama mtu akitoka kwa wafu, kama hutaki leo kutubu, kama hutaki leo kuokoka, hata mtu akitoka kwa wafu hautashawishiwa. Hebu ninaomba kwa haraka haraka, fungua pamoja na mimi sasa. Fungua pamoja na mimi kwa haraka haraka tu kabisa. Fungua Wakorintho. Nataka nisome Wakorintho. Fungua pamoja na mimi. Nisome na wewe kwanza Wakorintho. Tusome Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 40. Wakorintho sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 40. Tumefika wote? Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna miili ya mbinguni na miili ya wapi? Ya duniani. Mwili wa duniani ndio huo unaolinga nao leo. Mwili wa duniani ndio huo unaopeleka saluni kunyoa nywele. Mwili wa duniani ndio huo unaopaka rangi, unaoweka na karangi kwenye mdomo, unaovisha heleni. Huo ndio mwili wa wapi? Wa duniani. Lakini pia kuna mwili wa mbinguni ambao nimekwambia mwili wa mbinguni ndio ile karanga. Mwili wa duniani ni ganda lako, ni hilo ambalo unalo leo, lakini mwili wa mbinguni ni wewe mwenyewe ambaye ulitoka mbinguni. Tusome tena kabla hatujasoma. Sasa kumbe miili ya mbinguni ina viungo kama miili ya duniani. Miili ya mbinguni ina macho, miili ya mbinguni ina mikono, miili ya mbinguni ina kichwa, miili ya mbinguni ina kila kitu. Lakini macho ya ndani ya mtu wa ndani ndio yanatia uzima macho ya mwili. Mikono ya nje ndio inatia uzima mikono ya wapi? Ya mikono ya ndani ndio inatia uzima mikono ya nje. Miguu ya nje ya ndani ndio inatia uzima mikono ya nje. Uso wa ndani ndio unatia uzima uso wa wapi? Wa nje. Yaani ina maana kiungo kimoja, tuseme labda jicho, jicho likiibiwa, ina maana hata huku kwenye ulimwengu wa kuonekana tutakuwa tunakuona una jicho, kumbe jicho lipo Mbeya. Tutakuwa tunauona una miguu, kumbe ule mguu ulishachukuliwa, kwa sababu kile kiungo cha ndani ndio kinaleta uzima kwenye kiungo cha nje. Kumbe ule mguu uko Mwanza, ulishachukuliwa na wajanja. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko itokako chemchemi ya nini? Ya uzima. Huko ndiko anakoishi mtu wa ndani. Na Biblia inasema mtu wa ndani ni roho, hawezi kuonekana kwa macho, huwezi ukamwona kwa macho, ila wachawi wanamuona kwa sababu wanaingia rohoni, na malaika wanamuona. Ndio maana malaika, ndio maana mtu anapokufa malaika anakuja kumchukua, kwa sababu malaika wako Pia tuko rohoni. Kwa hiyo hapa duniani kuna mashimo, yale mashimo yako rohoni, huwezi ukayaona, huwezi ukatembea ukakutana nalo, maana liko rohoni. Wachawi wanayajua yale mashimo. Majeshi, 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 majeshi. Hebu soma Wakorintho wa kwanza huo huo 15 mstari wa 41, ongeza na 41. Soma na 41. Wakorintho 15. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Mstari wa 42, kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Twende ule mstari wa 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa nini? Nice. Mnalala? Hebu naona kuna watu wanalala, kuna watu huyo aliyelala huyo hayupo. Hauwezi kalala na mafundisho yote haya, huwezi. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa nini? Seme kwa nguvu. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa nini? Mtu wa pili atoka wapi? Mbinguni. Wewe umetoka mbinguni. Mko watu hawa. Nafikiri nimeeleweka, nimeelezea sana kwa habari ya mtu ni nani. Naweza nikamwita mtu hapa anielezee. Nani anaweza huku nataka, nani anaweza akanielezea mtu ni nani? Nilipofundisha, nani anaweza akasimama akasema, Pastor, nimekuelewa mtu? Wewe sio huyo, wewe ni yule wa ndani. Basi twende, mashimo ni nini? Naenda kumalizia. Mashimo ni nini? Mashimo ni nini? Mashimo ni nini? Mashimo ni nini? Muulize jirani yako sasa. Mashimo ya wachawi. Mashimo ya wachawi yako ya aina nyingi. Kuna mashimo ya kuzimu, kuna mashimo ya uharibifu, kuna mashimo ya nyumba ya utumwa, kuna mji wa uharibifu na kuna mashimo ya ulimwengu wa waliokufa. Huko ndiko watu wanapelekwa. Hebu naomba usome Zaburi 30 na ule mstari wa 3. Naomba kama kuna maiki apewe hapo Pastor Saganda au Ozelieri anisomee. Naomba tusome Zaburi 30 na ule mstari wa 3. Nataka tuangalie tu mashimo. Umefika mtu wa Mungu? Maiki.
Imeandikwa, umeniinua nafsi yangu, ee Bwana, kutoka kuzimu, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni.
Majeshi, majeshi. Hayo ni mashimo ya kuzimu. Mashimo ya wapi? Ya kuzimu. Kumbe tunakubaliana sasa ya kwamba shetani ana uwezo sasa wa kumchukua mtu, na wachawi wana uwezo wa kumchukua mtu mzima mzima. Kwa nini mtu ana uwezo wa kuchukuliwa mzima mzima? Unapokuwa unatoka mbinguni, kila mtu huwa anatoka na kitu chake. Na pia kuna watu wengine wanang'aa sana. Mtu anang'aa sana kulingana na kile ambacho ameitiwa duniani. Kuna mtu ameitwa kuwa mbunge, kuna mtu ameitwa Kuna mtu ameitwa kuombea watu, kuna mtu ameitwa kuwa waziri, kuna mtu ameitwa kuwa mtu fulani. Kwa hiyo anakuwa anang'aa sana. Anapokuwa anang'aa sana, wachawi wanamuona. Wanapokuwa wanamuona, wanamchukua. Wanapomchukua wanampeleka kwenye mashimo. Kuna mashimo ya baharini, ukienda mashambani kuna mashimo watu wanafichwa, ukienda milimani kuna mashimo, ukienda makaburini kuna mashimo, kwenye majumba ya watu yako mashimo. Kwa hiyo watu wanamchukua yule mtu wachawi, wanaenda kumficha. Na ndio maana kuna watu wako hapa, toka amezaliwa hajawahi kuona raha duniani, hajawahi kumiliki hata milioni 2, hajawahi kupata raha. Yeye ni magonjwa, yeye ni shida, watoto wake ni shida, watoto wake hawamsikilizi, anachosema ni shida, mume wake hamsikilizi, mume wake hamsikilizi. Huyo mtu alikuwa na hatima kubwa, lakini alichukuliwa. Majeshi, majeshi, sema njoo, sema njoo, sema katika jina la Yesu, katika jina, naomba useme katika jina la Yesu. Ewe simba wa shimoni uliyeshikilia moyo wangu, leo ninakusambaratisha, ninakupiga, ninasambaratisha mashimo yako. Leo nafanya vita. Uliyechukua mwili wangu, uliyechukua viungo vya mwili wangu, ninakuponda, ninakusambaratisha. Imeandikwa, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sema njoo, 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 njoo. Kuna watu wanachukuliwa viungo. Kuna mtu hawezi kuchukuliwa mzima mzima. Kuna wengine wanachukuliwa nini? Viungo. Mtu anaweza kuchukuliwa macho. Anachukuliwa macho kwa sababu wakati anakuja ile nyota ya macho, wachawi walichungulia, wakaona kupitia macho ya huyu Hepi, kupitia macho haya huyu dada atakuwa anaona fursa, huyu dada atafanikiwa sana. Macho yako yakachukuliwa, yakapelekwa baharini, yakapelekwa milimani, yakaenda kufichwa. Na sio tu kwamba yamefichwa, yanafanya kazi. Wachawi wanatumia macho yako, yamepelekwa kule. Ukisoma Ufunuo sura ya 18 na ule mstari wa 11, Biblia inasema wachawi wanauza viungo vya binadamu. Hiyo imeandikwa kwenye Ufunuo 18 na mstari wa 11 ya kwamba viungo vya binadamu vinauzwa. Sasa vinatoka wapi? Wanaiba viungo, wanachukua macho yako, halafu anakwenda mtu ambaye ni mchawi, anakwenda kwa mganga, anashuka shimoni, akifika anasema niuzieni macho. Yale macho yako yanauzwa. Kumbe mtu anavalishwa hirizi, yanauzwa macho. Na ndio maana kuna mtu anatumia macho yako leo anaona vizuri, leo anaona fursa, lakini wewe kila siku macho yanauma, mpaka umeamua kuvaa miwani kwa sababu macho yanauma. Hiyo sio miwani ya kweli, ni macho yako yameshatekwa na wajanja, macho yako yameshachukuliwa, macho yako hayako hapa, yameuzwa, yamepelekwa Njombe. Majeshi, majeshi, hebu sema njoo, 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 njoo. Wengine uso, wengine nini? Uso. Uso wako, Mungu alikuwa ameweka upendeleo kwenye uso.
Ya kwamba mtu akimwona Pastor Rebecca anatamani tu kumpenda, anatamani tu kumbariki, anatamani tu kumnunulia nguo, anatamani tu kumpa pesa, anatamani kumwona aonekane vizuri. Lakini leo hakuna anayefanya hivyo kwa sababu uso ulishachukuliwa. Unaweza ukamwona mtu yuko hapa anakuangalia na umekaa naye, akifungua vizuri moyo wake, uso wake unarudi. Sema njoo. Wengine hamsemi njoo, laleni tu. Sema njoo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama roho zangu vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza roho wangu. Majeshi, majeshi, unaweza ukaketi. Kuna wengine wamechukuliwa masikio. Masikio yako yalivyokuwa yametoka kule mbinguni, alikuwekea masikio ya kusikia fursa. Masikio yako yalikuwa yanasikia kama rada. Unaweza ukasikia kwamba kule kuna pesa, ya kwamba mahala fulani ngoja niende, lakini leo masikio yako unakuwa unasikia tu vitu vinalia, vitu vinafanya tu kocho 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 kwenye masikio, yaani hauelewi. Ukilala huwezi kulala kwa sababu masikio yanauma, masikio yanawasha. Shetani aliona masikio yako yanang'aa sana, ndiyo maana akayachukua, ndiyo maana akaondoka nayo. Unaweza ukamwona mtu yuko hapa ya kwamba ana masikio na yale masikio ndio utajiri wake, lakini kumbe wachawi walishayachukua. Sema wapigwe, wapigwe. Kuna mtu mwingine akili, kuna mtu amezaliwa na akili. Akili, ninaposema akili sio ya darasani. Unaweza ukawa hujasoma lakini una akili. Unakuta watu hawajasoma lakini ana duka kubwa. Kuna akili ya maisha. Asante pastor. Kuna akili, mtu anaweza akachonga kitu, mtu anaweza akatengeneza kitu, mtu anaweza akamshauri. Kuna siku baba yetu alishawahi kutuambia ya kwamba kuna dada mmoja yuko kule Dar es Salaam. Yule dada ameishia tu form 4, lakini yule dada ana kampuni kubwa na kampuni yake inaingiza pesa, na yule dada ameajiri mpaka maprofesa, yule dada ameajiri wasomi. Kuna akili unayotoka nayo mbinguni. Hiyo sasa wachawi waliiona, na walipoiona wakaichukua, wakaondoka nayo. Na ndio maana leo huwezi kufikiria biashara, na ndio maana leo akili imelala. Hauwezi ukawaza, wewe ni kuamka tu. Ukiamka uko kwenye TV, ukiamka unachukua remote. Wewe ni baba wa familia, badala uende ukatafute, ukiamka unaanza kubonyeza remote. Wewe ni mama wa familia, let's say umeachwa na mume wako, badala ya kufanya biashara unalala mpaka saa 10, unalala mpaka saa 5, halafu ukiamka hakuna cha kufanya. Akili yako imechukuliwa. Majeshi, majeshi, wengine miguu. Miguu yako ni ya baraka. Ulipokuwa unatoka mbinguni, miguu yako ni ya nini? Ni ya baraka.
Kwenye miguu. Sasa Mungu akiangalia miguu ya mzee Kuleba, anataka ambariki kupitia miguu, anakuta miguu haipo. Anasema nataka nibariki miguu yake, lakini miguu yake haipo. Na ndio maana huwezi kubarikiwa kwa sababu miguu yako haipo, miguu yako ilishaondoka. Na ndio maana uko huko ulivyo, ukikanyaga ni laana, ukikanyaga ni huzuni, ukikanyaga ni mahangaiko. Leo jifunze kuomba kwa bidii na uite miguu yako, muite mtu wako wa ndani, rudisha, mwambie rudisha, sema njoo, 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 njoo. Mwingine tumbo la uzazi, mwingine tumbo la uzazi. Shetani aliona tumbo lako wakati unatoka mbinguni. Mungu alikuwekea ya kwamba nimeweka uzazi ndani ya tumbo, nimeweka uzazi ndani ya tumbo la mtu fulani. Yeye akizaa anazaa watumishi wa Mungu, yeye akizaa anazaa watu wakubwa, ya kwamba atakapozaa atazaa jitu ambalo lile jitu litakuja liharibu falme za giza. Shetani akachungulia ya kwamba nimeweka uzazi ndani ya mama Saganda, lakini atakapozaa atakuwa anazaa majitu yakitembea. Ukitembea Mungu anatembea, ukisema Mungu anasema, ukiongea Mungu anaongea, ukicheka Mungu anacheka, ukirudisha Mungu anarudisha. Hilo ni tumbo la uzazi. Shetani aliona hilo tumbo la uzazi ya kwamba kuna mashujaa watazaliwa, wachawi watalichukua. Sio kwamba hauzai, hauzalii hapa, lakini unazalia kule. Na ndio maana huwa unaota unanyonyesha, unaota una watoto eti unanyonyesha, umepakata. Wakati mwingine Waarabu, wakati mwingine Wazungu, wakati mwingine wa kike, wakati mwingine wa hivi, unanyonyesha lakini hauna mtoto. Watoto unao, walishachukuliwa kama jinsi alivyochukuliwa yule tajiri, walishateka. Sio kwamba tumbo lako halizai, shetani alimchungulia, wachawi wakalichukua. Leo tunawapokonya. Achia matumbo ya uzazi, achia tumbo la yule mama, achia kwa jina la Yesu. Karama ya ndorobo, leo ninapokonya, leo ninanyang'anya, leo nageuka kuwa mwali wa moto. Hey, yandarama chakapa, leo nanyang'anya matumbo. Achia tumbo la dada yule, achia kwa jina la Yesu. Hey, yandarama chakapa, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Biblia inasema katika Isaya 42 na mstari wa 22, watu hawa ni watu walioibiwa na wametekwa, wamepelekwa katika mashimo, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Leo tunasema rudisha. Hebu sema rudisha, sema rudisha. Naamuru mtu wako wa ndani amke, mtu wa ndani amka, kumekucha. Mwambie mtu wako wa ndani amka, mwambie amka, mwambie amka, mwambie mtu wa ndani amka, mwambie amka, mwambie amka, mwambie amka, mwambie amka. Tena mashaka parama ya ndorobo yandarama shaka pa yandorobo ko parama ya ndorobo. Leo natuma moto kwenye mashimo, natuma moto kwenye mashimo ya vijiji, natuma moto kwenye mashimo ya ukoo, mashimo ya Tabora, mashimo ya Dodoma, mashimo ya Morogoro, mashimo ya Mwanza, mashimo ya mahala popote, mashimo ya kisasa, mashimo. Leo ninatuma moto, ninakwenda kwa moto wa Roho Mtakatifu, nami nawakamata watu waliokamatwa, ninawarudisha kwa damu ya mwana kondoo. Toka kwenye mashimo. Tena mashaka Mikono yako haipo. Inawezekana watoto wako walishachukuliwa. Inawezekana wewe mwenyewe uko shimoni. Leo tunafanya vita. Sema njoo, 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 njoo. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kila mmoja. Keramashaka parama ya ndororo. Simama kila mmoja. Naomba ufuatishe hii sala. Sema: Baba wa mbinguni, naomba msamaha pale ambapo nilisababisha kwa kujua au kwa kutokujua, nikachukuliwa. Leo nataka moyo wangu, leo nataka akili yangu, leo nataka miguu yangu, leo nataka mikono yangu, leo nataka tumbo la uzazi, leo nataka uso wangu. Natuma moto kwenye mashimo yote, kwenye mashamba yote. Wewe pepo mchafu, enyi wachawi, kila aliyeibiwa miguu, moyo, uso, rudisha, rudisha, rudisha. Mfalme wa kijini, mfalme wa kijini, unayetawala familia, unayetawala ukoo, unayetawala watoto, unayetawala ndugu zangu, unayetawala mume wangu, unayetawala mke wangu, na kucheka walio kwenye vibuyu, walio juu ya dari, walioibiwa nyota, walioibiwa nyota, nyota ya biashara, naipokonya, naipokonya, naipokonya kwa jina la Yesu. Nageuka kuwa mwali wa moto, nageuka kuwa mwali wa moto. Mimi ni raia wa mbinguni. Nageuka kuwa mwali wa moto, nageuka kuwa mwali wa moto. Walio mashambani, walio maporini, walio milimani, walio baharini, walio kwenye miti, walio majumbani, walio mikoani, njoo, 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 njoo. Anza kuomba sasa, kila mtu anza kuomba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo, njoo kwa damu ya Yesu, rudisha kila ulichokichukua. Njoo kwa jina la Yesu. Nataka akili yangu, nataka akili yangu, nataka nyota yangu kwenye mashimo ya njia. Sema nataka nyota yangu. Anza kuomba kila mmoja. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, acha kulala, fanya vita. Ita nyota yako, ita kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu.
Nataka uso ulioibiwa, nasema wewe uso, njoo kwa jina la Yesu. Naita uso ulioibiwa, naita miguu.